Kwa mada mbili peke yake sababu ya time. Kwanza kabisa mimi nataka nishukuru koti zetu kwa ile uamuzi walifanya jana kwa justice ya yule msichana ambaye mheshimiwa bado alitumia akadhurumu akaua. Mimi nataka nipongeze Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hii ndio kazi tunataka Kenya. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni former governor, former whatever, lakini kama umefanya crime, there must be justice. Bwana Ruto, mimi nakuomba wale wengine wamebaki ambao wamefanya visanga kama hii, nao pia waweke ndani kuwe kwa funzo, ndio hao waheshimiwa wataheshimu wananchi wa kawaida. Haiwezi kuwa wewe unatumia mtoto maskini, mtoto ambaye mzazi amesomesha mpaka university, ametumia school fees, au kumgharamia hata siku moja. Wewe unatumia huyo mtoto as long as tunaua huyo mtoto. Mi naomba koti yetu, huyu governor aende hata miaka 150 kwa jela, hata apewe life sentence, ndio ikuwe kwa funzo kwa wengine. Bwana Spika, mimi nimefurahia sana na yule jaji mama, ule uamuzi alifanya. Huyu ndio shujaa wetu. Mwezi wa 10 wakati tutasherehekea mashujaa. Mimi naomba William Samoei Ruto tusherekee huyu jaji. Huyu ndio shujaa wa Kenya. Sababu ingekuwa ni mwanaume angeshika hongo, Obado angefungwa. Wanaume sisi hatujui tuliumbwa aje, tutadhurumu watu, sisi ndio hongo. We mama, wewe ni shujaa, you are a hero. Wewe hakuna mtu kama wewe. Hii wanaume funga ndio waheshimu watoto wa watu. Huyu bado afungwa hata miaka 180 years. Sasa hizi sijui ako na ngapi? Ako na ngapi? 70. Ongeza 180. Kama utaishi hiyo sawa. Hatutaki kujua, ndio ile familia ipate justice jameni. Hatuwezi tetea viongozi kama hao. Kama unafanya uhalifu, jela ama mbinguni. Njia ni tatu wenye rais alisema. Jela, mbinguni na ingine sijui. Ingine ni hii. Obado wewe enda kwa jela hata miaka 180 ndio hii familia ipate justice. Haijalishi uko na pesa kiasi gani, lakini maskini amepata justice. Bwana Spika, bure wewe. Bwana Spika, nikuje kwa mada ya pili, mada ya Sifuna. Mimi sipigi Sifuna, na ile Sifuna, ile step anachukua ni mzuri sana. Shida niko nayo ni moja na Sifuna. Hatukutaki saa hii Sifuna, tunakutaka 2032, si 2027. Unataka kuwa president? Ruto atajenga SGR, Ruto hajamaliza affordable, Ruto hajamaliza barabara. Hii vitu utaweza yote ukiachiwa? SGR haijafika kwetu, Mau Summit haijaisha. Wewe Sifuna, hizo vitu utamaliza? Wewe tunakuwa president, unataka kuwa president Kenya ya nani? Wacha kudanganya na umati ya watu. Wewe ulikuwa secretary ya ODM na unajua ulikuwa na watu Kenya mzima 2022 hamukushinda. Saa hizi uko na watu times 3 ya 2022, utashinda nani? William Ruto. Huwezi shinda Ruto na hatuwezi kubali Ruto aende nyumbani kabla hii kazi haijaisha. Unataka Ruto aende nyumbani, utajenga affordable? Unataka Ruto aende nyumbani, Mau Summit utajenga? Unataka Ruto aende nyumbani, Atarena Stadium utajenga? Bwana, wacha kudanganya kijana wenu. Ni kijana mzuri, lakini bado sio sahihi. Ruto amalize yake 10 ndio mkuje. Mbona mnataka kukuja kwa barabara? Na niulize Sifuna, sikuulizi kwa ubaya. Kura ya 2022 ilipoisha, mbona ukutangaza wakati huu unataka urais? Ndio tuone hapa mbele venye inaenda. Mnaona Ruto wakati anamaliza kazi ndio mnakuja kutuconfuse. Hatuwezi nunua propaganda yenu. Sisi Kisii tutam.
Nyanza two term. Nyinyi Western kaa tu confused venye mko, sisi hatutaki kujua. Waluhya mkaa tu confused venye mko, sisi hatutaki kujua. Bora Ruto afanye nini? Aende two term. Sifuna wenu sio shida kwetu, hata mpake mafuta aina gani, mumupake asali, bora Ruto aende ngapi?
Arimis.
Two term. Hata mumupake Royco, hiyo sio mboga kwetu sisi. Mboga yetu ni William Samoei Ruto, ndio tunakula asubuhi, tunakula lunch na tunakula supper. Hii Sifuna yenu hii ni hot air, bwana Spika. Hatutaki kuacha mkuje kutumalizia wakati na Ruto. Mnataka president. Barabara ujengi. Nairobi imekushinda. Hakuna hata mradi mmoja. Nairobi inaitwa Sifuna. Niambie iko wapi? Kenya ndio utaweza. Nairobi peke yake Sakaja amepata shida kwa sababu yako. Nairobi ndio utaweza, Kenya ndio utaweza. Sifuna tunakupenda, lakini sio sahihi. Peni Ruto kazi yake afanye.
Asante.
SGR nyumbani, Mau Summit nyumbani, affordable nyumbani, wewe takataka tu Kenya. Ukiambia watu wewe ndio Sifuna.
Asante, asante.
Tukule Sifuna. Asante sana.